Waheshimiwa, tunaendelea na majadiliano. Majina yameshaletwa hapa na vyama vyenye uwakilishi hapa bungeni ambavyo vinastahili kuchangia siku ya leo. Tutaanza na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, atafuatiwa na Mheshimiwa Mariam Kisangi. Mheshimiwa Jerry Slaa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakushukuru. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Ummy Mwalimu kupata nafasi hii nzito, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu atamuongoza na atamsaidia katika kazi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri, kwa vile umeingia sasa, wataalamu wa halmashauri zetu, nikisema wa nchi nzima, wanahitaji wapewe training, training za innovation, training za teknolojia, training ambazo wataifanya Tanzania iweze kuscore zaidi kwenye Human Development Index. Tunaboresha huduma za afya, tunaboresha huduma za elimu, lakini lazima kuwe na training za ziada ili waweze kufanya kazi vizuri na kuivusha nchi hii ili iwe sasa iende katika kutambulika katika HDI. Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam jipya, yeye pamoja na madiwani wa jiji la Dar es Salaam kwa kazi nzuri wanaifanya na kuweza kukusanya mapato kwa asilimia 98 kwa mwaka, takriban bilioni 60. Hakuna halmashauri yoyote katika nchi hii inayokusanya bilioni 60 kwa mwaka kama jiji jipya la Dar es Salaam la Ilala, mbali na majimbo matatu ya Segerea, Ilala na Ukonga. Pamoja na jiji hili bado barabara zetu ni mbaya. Nimesema kwenye swali lile la muda uliopita, sitaki kuchukua muda mwingi kwenye swala la barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, tunalo tatizo kubwa sana. Tumerudishiwa kukusanya property tax. Property tax hii tunarudishiwa kukusanya, si mali yetu. Tunakusanya, lakini mapato haya yanakwenda serikali kuu, ambayo ni jambo zuri, lakini gharama ya kukusanya hatulipwi. Kuna running cost za mafuta, kuna running cost za manpower, kuna running cost, hela nyingi sana ambazo tunatakiwa tuzipate. Nimwombe Mheshimiwa Waziri ili alitizame ili tuweze kulipwa. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, jiji lilivyovunjwa, halmashauri ya manispaa Ilala ilikabidhiwa miradi yote na mali zote za jiji la Dar es Salaam ambazo ziko katika paramita za mkoa jiji jipya la Dar es Salaam. Parking fee ambayo ni halali ya kukusanywa na jiji la Dar es Salaam tunagombania na TARURA. TARURA wanataka na sisi tunataka. Nikuombe tu Mheshimiwa Waziri uone muhimu, TARURA akichukua hizi pesa hawazirudishi kuboresha hizi barabara. Kwa vile hawaboreshi barabara, ni bora tuzikusanye sisi ili tuwape watengeneze barabara za mkoa mpya wa Dar es Salaam kwa maeneo ambayo pesa hizi zinakusanywa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri ulitizame hili na mapambano ambayo tunapambana sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam kuhusu mapato. Mapato ya jiji la Dar es Salaam jipya kwa mwezi kwenye kodi, kwenye fee ya parking ni 1.1 billion shillings. Ni hela nyingi sana. Sasa hii ni halali ya wakazi wa Dar es Salaam, si halali ya TARURA. Mheshimiwa Waziri, nikuombe lingine. TARURA wanafanya kazi vizuri sana, wana wataalamu wazuri, CEO wao mzuri, mainjinia mazuri, lakini hawana pesa. Pesa wanazopewa na serikali wanapewa pesa za maintenance, hawapewi pesa za kutengeneza barabara. Nimeona kwenye vitabu sasa hivi kuna pesa zimetoka za maendeleo, lakini naomba uzirevisit. Na hayati Rais Magufuli alitoa agizo siku alivyokuja kufungua soko la Kisutu, jiji jipya la Dar es Salaam lipewe pesa zaidi ya barabara ili uchumi ukue na tuweze kusaidia maeneo mengine nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, nikuombe pamoja na serikali kwa ujumla, mko hapa, waziri wa fedha hayuko hapa. Fee ya ada ya simu, miaka yote tunapigania mapato ya simu. Ethiopia miradi mikubwa inaendeshwa na ada na tozo katika simu. Tukitoza shilingi 50, tuna card holders wa SIM card Tanzania sasa zaidi ya milioni 52. Tuchukue tu wachache wa milioni 30, only 30 million, wale ambao wataweza kulipa shilingi 50 kwa siku, We end up getting bilioni 540. Mheshimiwa Waziri, tutafute vyanzo vipya. TRA msidumai tu kukamata tu Bakhresa, Mohamed Dewji, sio Enterprise nani, tafuteni vyanzo vipya. There's a lot of money kwenye simu. Ukitizama Mheshimiwa Naibu Spika, hii sintofahamu ya bundles ambayo tumechukua kama mwezi mzima au wiki tatu, pesa ambazo zilizopotea. Hebu TCRA fanyeni forensic audit kwenye average revenue users pa kila mtu, mtizame shilingi ngapi ambazo makampuni haya wamechukua ili muweze kuwadai zirudi katika mfuko wa serikali na zilete maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe maswala ya wananchi kulipa ada ziada ya simu ni uzalendo. Leo hatuandiki barua, leo hatuna gharama ya stempu. Leo mtu kwa Mwanza anauliza soko la Pugu la ng'ombe ni shilingi ngapi? Leo mtu kwa Mwanza anauliza soko la samaki ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri kwa tuwe na kodi ya uzalendo. Tukisema shilingi 50 kwa watu milioni 300, milioni 30, tunaenda kupata bilioni 540. Tukisema tunaweka shilingi 100 kwa siku, tunapata trilioni 1 na bilioni 80. Haya ni mapato yatasaidia kuchochea maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya Dar es Salaam na majimbo yetu katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali lazima ije sasa na mikakati ya kuboresha miundombinu. Nimeuliza katika swali hapa, lakini naendelea kunini kwa vile na muda, kuboresha miundombinu ya mkoa wa Dar es Salaam, Kibamba, Ukonga, Ilala, Segerea, maeneo yote haya. Tuna maeneo, Mheshimiwa Naibu Spika, hayapitiki katikati ya mjini. Leo tumeonyeshwa wabunifu ambao wameshinda tuzo za Afrika. Wanapokuja kupewa hizi zawadi, wale wanaokuja zawadi wanashangaa barabara za wabunifu Tanzania. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ione muhimu wa kuboresha miundombinu. Pesa zipo, tubadilishe aina ya namna gani ya kutafuta kodi za Watanzania. Pesa ziko nyingi sana, tubadilishe mfumo wa kukusanya kodi ili sasa mapato haya yaweze kupatikana kwa wingi sana na yaweze kusaidia taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa DMDP namba 2 ni mradi muhimu sana kwa taifa na kwa Dar es Salaam. Mradi huu hauko Dar es Salaam tu, mradi huu uko nchi nzima. Dar es Salaam tunaita DMDP sababu ni D inaanza na Dar es Salaam, lakini mradi huu uko katika kumwagia maji, uko kwenye kilimo, uko kwenye kuboresha maswala mengine ya utalii na vitu vingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikuombe sana tuendelee kuboresha miundombinu, tupate maendeleo katika taifa letu. Tuboreshe Dar es Salaam, tuijenge Dar es Salaam ili iweze sasa hivi kuweza kusaidia mikoa mingine. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara Dar es Salaam zimekufa. Wafanya biashara wa Dar es Salaam wanaondoka wanakwenda nchi zingine kwenda kufanya biashara, sababu wanashindwa kupita kwenye barabara katikati ya mji. Kwa hiyo mimi nikuombe, na jimbo la Ilala, Mheshimiwa Naibu Spika, lina wakazi wanasema wengi wachache, ni kweli, lakini mchana kuanzia asubuhi saa 11 mpaka saa 3 ya usiku tunahudumia watu milioni 2 katika kieneo kile. Utaona uchumi ambao unaweza ukawa generated kwa watu wale. Lingine nimkumbushe Mheshimiwa Waziri, train watu wako katika innovation, katika teknolojia mpya, waweze kuwa na uelewa mkubwa kwenye mambo ya afya, uelewa mkubwa kwenye mambo ya elimu na uelewa mkubwa katika mambo mengine. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mariam Kisangi atafuatiwa na Jerry Slaa. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama katika bunge lako tukufu, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa na afya njema mpaka kufikia siku ya leo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, napenda niwatakie Ramadhani Karim Waislamu wote nchini Tanzania, wawe na mfungo bora wenye amani. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nataka niwashukuru wapiga kura wangu wote wa mkoa wa Dar es Salaam Kwa kweli wamenifanyia jambo kubwa sana. Nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana. Na mimi nawaahidi mbele yako kwamba nitawatendea haki. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kipekee pia niwapongeze na kuwashukuru wagombea wenzangu 300 wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kunipa sapoti kubwa sana, kwa sababu pamoja na kujiombea wao walikuwa wananiombea na mimi pia. Nashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nije kwenye Wizara ya TAMISEMI. Napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa kuteuliwa kwake, na sina mashaka naye, ni ndugu yangu ambaye na uhakika na utendaji wake wa kazi. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri na makatibu wakuu wote wa wizara hii ya TAMISEMI. Nina hakika kwamba watatutoa pale tulipo. Mheshimiwa Naibu Spika, nije sasa kwenye mchango wangu. Mchango wangu utajikita katika maeneo manne. Kwanza, elimu, afya, barabara, masoko kama muda utakuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija kwenye swala zima la elimu, nitaanza kwanza na hoja ya walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nina walimu wana masikitiko makubwa. Walimu wa shule za msingi na serikali na sekondari waliostaafu wana madai yao ya nauli. Huu sasa ni mwaka wa 5. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, walimu hawa Tanzania nzima shule za msingi na sekondari wanadai fedha zao za nauli. Wameitumikia taifa hili kwa amani, kwa utulivu na kwa moyo wao wote, kwa sababu kazi ya ualimu ni wito na moyo. Leo hii wanastaafu walimu hawa, wanahangaika walimu, wanakwenda kwa wakurugenzi. Kuna wengine wanawapa majibu mazuri, lakini kuna wengine wanawapa majibu yasiyofaa. Wanawaambia nendeni TAMISEMI, fungu lenu haliko katika halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni kero kubwa. Naomba serikali sasa itoe majibu. Walimu hawa stahiki yao ya nauli au mizigo ipo au haipo? Kama imefutwa basi ni bora waambiwe, wajue, watulie. Mheshimiwa Naibu Spika, walimu hao wanataka kuja huku Dodoma. Mimi wananiuliza, wewe mwalimu mwenzetu, wewe mwalimu mwenzetu umetoka hapa kwenye shule ya msingi, leo umekwenda bungeni, unashindwa kututetea hata sisi walimu wenzio tunapata tabu. Mimi ninasema walimu wenzangu leo wanisikie. Ninasema kwamba naomba serikali iwaangalie walimu hawa. Lakini pia naomba nishauri serikali yangu, walimu hawa kwenye miaka ya nyuma walikuwa wanalipwa kwenye halmashauri zetu, nikiwepo mimi nimelipwa hela yangu ya mizigo 1,300,000 kwenda kwetu Lindi. Sikuwa na tatizo lolote. Huu mpango ulivyokuja kubadilika wa kutoka sasa kutoka huku kuja kwenye serikali kuu, sasa hii shida itaendelea kuongezeka mpaka lini? Niombe serikali sasa iwe na mpango. Mheshimiwa Waziri mdogo wangu, naomba ukija hapa uje na majibu. Walimu wako wanateseka. Baada ya kuzungumzia masuala ya walimu, sasa ninakuja kwenye swala zima la elimu ya shule ya msingi. Niombe serikali sasa ije na mpango maalum wa kukarabati sasa shule za msingi zilizokongwe. Nimeona imekarabati vizuri shule za sekondari zilizokongwe, lakini sasa twende kwenye mpango maalumu wa kukarabati shule za msingi zilizokongwe. Kuna shule za muda mrefu, kwa mfano shule ya msingi Kisiwani Kigamboni. Shule hii ya msingi ya Kisiwani sasa hivi majengo yake baada ya ujenzi wa barabara, sasa majengo yale yamekuwa mafupi mno kiasi kwamba imekuwa kama vibanda. Niombe serikali waiangalie shule ya msingi katika ukarabati wake, waiangalie shule ya msingi ya Kisiwani Kigamboni. Lakini pia iko shule ya Mchikichini Mbagala, nayo pia pale kuna uwanja mkubwa ambao Samatta aliweka television kwa ajili ya kuangalia, lakini ukienda kwenye majengo ya shule ile inatia huruma, mabati yote yamekwisha kwa kutu. Mheshimiwa, pia iko shule ya Nzasa Mbagala, shule ambayo ina historia kubwa ya kutoa wanafunzi wengi kwenda sekondari. Wazazi wengi walikuwa wanaipapania shule hiyo ili watoto wao wakafaulu. Leo hii shule hiyo ina majengo, baadhi ya majengo ni chakavu. Iko shule ya msingi Baruti Ubungo.
Shule hii pia Baruti Ubungo, kwenye halmashauri yangu ya Ubungo, hiyo shule inahitaji ukarabati. Iko shule ya msingi Buguruni, lakini iko shule ya msingi Mbezi Beach. Ile shule haiendani na mazingira ya Mbezi Beach. Ni sasa tuwe tunaelekea kwenye maendeleo ya mkoa wetu, shule iendane na mazingira ya Mbezi Beach. Iko shule ya msingi ambayo ya kwanza kabisa Uhuru na Msimbazi, zote hizi pamoja na shule nyingine kongwe, hizi nilitoa kwa mifano. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba shule hizi ziangaliwe. Nitoke kwenye eneo hilo sasa naenda kwenye eneo la afya. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa kuweza kujenga hospitali za wilaya au kutarajia 102 nchi nzima. Ni jambo kubwa, naipongeza sana serikali yangu. Lakini pamoja na hayo, naomba waangalie baadhi ya hospitali katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo zimezidiwa. Hospitali ya Palestina Sinza, hiyo hospitali kwa kweli ni ndogo, lakini inategemea mgonjwa yoyote anayetoka kwenye hospitali ndogo anaenda Palestina. Palestina kama Mungu akijalia, atakapoisha hospitali yetu ya wilaya ndio apelekwe huko.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, naomba sana na hospitali ya Mbagala Zakhem iangaliwe kwenye bajeti.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana na vijibweni.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge mnaochangia, lengo la kanuni zetu kuelekeza kwamba uzungumze na kiti ni pamoja na wewe kutazama huku mbele. Na ndio maana kanuni hizo hizo zinakataza kusoma ili uwe unanitazama mimi natoa ishara gani. Ukishaona nimewasha hii mic, maana yake muda wako umekwisha. Ukichelewa inabidi nizungumze kwamba muda wako umefanya nini? Umekwisha. Kwa hiyo tuangalie huku mbele wakati ukichangia, ili ukiona tu nimewasha ujue muda wangu umekwisha. Mheshimiwa Jerry Silaa atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Mheshimiwa Dr. Pius Chaya ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na mimi niungane na wenzangu kumpongeza sana dada yetu Ummy Mwalimu na wenzake wote kwa nafasi hii na fursa aliyoipata kutumikia taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchango wangu nitauelekeza kwenye maeneo matatu. Kwanza, kwenye jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, jiji la Dar es Salaam lina historia ndefu kuanzia mwaka 1920 lilipopata hadhi ya kuwa mji mpaka lilipokuwa manispaa ya Dar es Salaam mwaka 1949 na lilipopata hadhi ya kuwa jiji tarehe 10 Disemba mwaka 1961. Mafunzo tuliyoyapata toka mwaka 72 mpaka mwaka 78 kwenye madaraka mikoani na mafunzo tuliyoyapata kuanzia mwaka 96 mpaka 2000 kwenye tume ya jiji, naamini tunaweza tukayatumia kwa upana wake katika kuhakikisha tunatengeneza mbinu bora zaidi ya kutengeneza mazingira ya uongozi na utawala kwenye jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa kuanzisha ama kwa kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala kuwa jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia masuala ya majiji tunazungumzia maisha ya watu na makazi kwa maana ya urbanization. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba Dar es Salaam kwa kipindi kirefu imekuwa ikiendeshwa bila master plan. Master plan ya mwisho iliandikwa mwaka 79 na kwa bahati mbaya hizi master plan huwa zinatakiwa kuuishwa kila baada ya miaka 5. Lakini master plan hii ilikuja kutangazwa kwenye gazeti la serikali mwaka 1984, miaka 5 muda ambao ilitakiwa master plan hii iuishwe. Lakini tokea wakati huo jiji hili limekosa master plan. Naomba nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwamba mwezi Juni mwaka 2020 katika gazeti la serikali tumetangaziwa master plan ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia master plan ya jiji la Dar es Salaam tunazungumzia mkoa mzima wa Dar es Salaam, Lakini tunazungumzia wilaya za jirani ambazo kutokana na ongezeko la makazi sasa zimeungana na jiji la Dar es Salaam. Wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Kibaha, wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Mkuranga, zote sasa zimekuwa zimeungana na jiji la Dar es Salaam. Sasa tumepata jiji pale kwenye manispaa ya Ilala, imekuwa jiji la Dar es Salaam. Lakini juzi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona manispaa ya Temeke nayo imeomba na ina vigezo vya kuwa jiji. Naamini Kinondoni nao itafika wataomba jiji. Naamini kuna siku Ubungo nao wataomba jiji. Tutakuwa na majiji mengi. Lakini dhana hasa ya kuwa na jiji ni dhana ya kupata mamlaka yenye uwezo wa kusimamia master plan hii ya jiji la Dar es Salaam. Wenzetu, na yuko mheshimiwa mbunge hapa alichangia kwenye mpango, kwenye majiji mengine wamewahi kutafuta namna bora zaidi ya kuhakikisha majiji haya yanakuwa na miundombinu ya uhakika na uongozi ambao unaweza ukasaidia maisha ya wakazi wa jiji lile kuwa maisha yanayoendana na maeneo mengine. Ziko nchi zilitengeneza wizara ya masuala ya jiji, ziko nchi zimetengeneza mamlaka ya kusimamia jiji. Niiombe serikali iangalie Dar es Salaam na maeneo yanayozunguka, maana jiji hili ndio linazalisha zaidi ya 70% ya mapato ya nchi yetu. Iweze kutengeneza mfumo ambao utasaidia kuboresha makazi ya wananchi. Mheshimiwa Zungu hapa amesema leo Dar es Salaam tunavyozungumza mvua zimenyesha, Dar es Salaam haipitiki, maisha ya wananchi yamekuwa ya tabu. Leo mtu kutoka kule Mzinga Magore, mtu kutoka Bomba Mbili Majoe, mtu kutoka kule kwa Mpemba Majoe, kutoka kule kwa Mkolemba anatumia zaidi ya shilingi 1000 kupanda bajaji imfikishe kwenye eneo la kupata usafiri kwenda mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nitaungana na wenzangu kuendelea kusihi serikali iangalie umuhimu wa mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project DMDP Phase 2. Na mimi niseme tu pamoja na kuungana na wenzangu kwamba tunapozungumza kwenye bajeti ya TAMISEMI, dada yetu Ummy Mwalimu ni mchapakazi, hilo hatuna shaka, ana manaibu waziri wazuri, lakini wenzetu hawa ni watumiaji wa bajeti kama sisi wengine. Naamini tujipange vizuri kwenye mchango wa kuishauri serikali jinsi ya kupata fedha kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha na bajeti kuu ya Taifa, ili miundombinu ya Dar es Salaam iweze kuboreka, wananchi wale waendelee kuzalisha uchumi na mapato ya taifa hili yazidi kuboreka kupitia miundombinu ya barabara. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme jambo moja. Waheshimiwa wabunge, katika kipindi cha kampeni na katika michango yetu mingi humu ndani tunasema kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta nyingine zinazosimamiwa na Wizara ya TAMISEMI. Zimejengwa zahanati nyingi, zimejengwa vituo vya afya vingi, zimejengwa hospitali za wilaya, shule kongwe zimekarabatiwa na kazi ya ujenzi wa miundombinu ya elimu na afya inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kusema jambo moja, hasa katika nyakati hizi ambapo miradi yetu mingi hii inatekelezwa kwa force account. Kazi hizi zimefanywa na wakurugenzi na watendaji wa halmashauri zetu nchi nzima. Sikatai, yawezekana wako watendaji wachache wenye mapungufu, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wako watendaji wengi wanaofanya kazi nzuri ya ujenzi wa taifa hili. Mimi niwaombe waheshimiwa wabunge na nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika na niombe serikali. Waheshimiwa wabunge ni wajumbe wa kamati za fedha na utawala kwenye halmashauri zetu, na kamati hizi ndiyo mamlaka ya nidhamu ya watumishi wote ndani ya halmashauri. Niwaombe sana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wale watumishi wenye mapungufu tuwachukulie hatua kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma na sheria ya utumishi wa umma, na wale wanaofanya vizuri tuwapongeze. Tusimbebeshe waziri wa TAMISEMI mzigo wa kuwa disciplinary authority ya paka mtendaji wa kata majukumu ambayo ni ya kwetu kule kwenye halmashauri. Tusigeuze bunge hili ikawa ni sehemu ya kuja kusulubu watu Ambao bahati mbaya wengine nao hawana uwezo wa kuja kujitetea. Lakini nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, niiombe serikali iendelee kusimamia nidhamu ya watumishi, lakini na sisi tuwaangalie wenzetu wanadamu wenzetu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jerry Silaa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa msemaji na nimpongeze kwa alivyoanza, lakini ningeomba amalizie kusema Dar es Salaam isiwe na mamlaka, Dar es Salaam iwe na wizara ya kuendesha Dar es Salaam.
Sasa unaipokea hiyo taarifa ambayo imekuja kwa namna ya wazo jipya?
Mheshimiwa Naibu Spika anaipokea kwa mikono miwili na ametujenga, na ndio maana nikasema iko miji ilichukua mbinu tofauti ili serikali iangalie maeneo haya kwa maana ya wizara kama Dar es Salaam Metropolitan Authority, ili tupate mamlaka nzuri ya kusimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.